Ũrerorera Injili TV, the home of gospel.
Tajikana ili tuweze kufikania na kukaa kwa hema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani huyo ambaye amequalify? Ni nani huyo ambaye amehitimu kukaa kwenye hema ya Bwana ama kwa hema ya Bwana? Sio kila mtu ambaye anajiita Mkristo ambaye amehitimu kukaa hapo. Sio kila mtu ambaye anaomba amehitimu kukaa hapo. Sio kila mtu ambaye hata anahubiri amehitimu kukaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tunajua neno hili fulani ambalo huwa linatuongoza sana. Ukisoma kitabu cha Mathayo 7 mstari wake wa 21, na hili neno ambalo tumekuwa tukirudia kila wakati ya kwamba wengi watasema, Bwana, tulifanya miujiza kulipitia jina lako, lakini Mungu atawaambia kwamba nendeni, siwajui. So hao hawatakuwa wamequalify kukaa kwa hema ya Bwana. So kuna hata wahubiri ambao pengine wanapoangaliwa watasema ya kwamba Bwana, tulifanya mambo mengi, lakini watakosa ufalme wa Mungu. Hata kuna waimbaji ambao ni wakubwa pengine watasema, Bwana, tulitukuza jina lako, watu wengi wakapenda, watu wengi wakainuliwa, watu wengi wakaponywa, lakini kuna ambao wataambiwa ya kwamba bado haujahitimu kuingia kwenye hema ya Bwana. Na kuna wengine watasema, Bwana, tazama jinsi ambavyo tulikuwa tunafunga, jinsi ambavyo nilikuwa naamka asubuhi mapema, jinsi ambavyo nilikuwa ninawacha kazi yangu, jinsi ambavyo nilikuwa ninajitolea, lakini bado hata pengine kuna wao watakaoambiwa nendeni, siwajui. Ni nani huyo ambaye Bwana ako na haja naye ili aweze kuhitimu kuingia katika hema yake? Na tuangalie maandiko tuone kitabu cha Zaburi 15, tuone ni nani huyo ambaye ni special wa kuingia. Najua tunapoitwa mkutano fulani, kwa mfano vile ambavyo kiongozi wetu alikuwa ameitwa kwa mkutano wa rais, utapata ya kwamba wengi waliitwa, lakini sio wengi walivyokaribishwa kama vile ambavyo ambao waliinvitiwa specially waliingia hapo. So kuna ambao tumeitwa katika wokovu, lakini sio wote wataingia hata kwenye ufalme wa mbingu. Kwa nini? Wengine wamezoea wokovu wa Mungu, wengine wamezoea damu ya Kristo, wengine wamezoea wokovu ni kawaida, wengine wanakuja kanisa kwa nia zao, wengine wanaokolewa kwa sababu ya kile ambacho wanataka, na wanapoamua kukipata kanisani wanaondoka kwenye mapenzi ya Mungu. So siku ya leo tutaangalia watu ambao wamequalify kuingia kwenye hema ya Bwana. Kitabu cha Zaburi 15, nataka nisome mahala pale ili tuone ya kwamba ni nani huyo hasa amehitimu. Who is that special that have already qualified to enter to the kingdom of God? Ni nani huyo ambaye amehitimu kuingia kwenye ufalme wa mbingu? Kitabu cha Zaburi 15, Elder, naomba tusomee hiyo kwa Kiswahili, nami nitasoma kwa lugha hiyo nyingine. Kuanzia tu mstari wake wa kwanza tafadhali, sawa sawa. Acha nisome kabla upate kipaza sauti. Kitabu cha Zaburi 15 mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 5. Maandiko inasema ya kwamba Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Anazidi kusema ya kwamba ni mtu aendaye kwa ukamilifu, ni kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Anazidi kusema asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenzake mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Mstari wa 4 anasema ya kwamba huwaheshimu wamchao Bwana, ingawa ameapa kwa hasara yake, hata yabadili maneno yake. Mstari wa 5, hakutoa fedha yake pata kula riba, hakutoa rushwa, amemwangamiza asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Maandiko inasema ya kwamba ni nani huyo ambaye atakayehitimu kuingia kwa meza ama kwa hema ya Bwana? Maandiko nimekuonyesha vile ambavyo nilitangulia ya kwamba ni wengi waliookoka, ni wengi wanenao kwa lugha, ni wengi wahubirio hata katika matelevisheni, ni wengi ambao huenda hata nje ya Kenya kulinena neno, Ni wengi ambao hujitolea sana na hata wenye majina tajika, lakini maandiko inasema ya kwamba sio kukuwa na jina ambalo linajulikana sana utakayefanya uingie katika ufalme. Sio vile ambavyo unajitolea sana itakavyofanya uingie katika ufalme. Kwa maana tunaweza jitolea, lakini tabia zetu zipoteane na Mungu. Kwa maana tunaweza omba, lakini maombi yetu yananajisiwa na tabia zetu. Yule ambaye amehitimu ni yule ambaye, namba ya kwanza, atakayekaa katika hema yako ni yule mtu aendaye kwa utakatifu. Ni mtu yule ambaye anaenda kwa ukamilifu. Huyo ni mtu na qualification number 1. Yule mtu anatembea kwa ukamilifu, amekamilika, hawezi nyoshewa, hawezi kuwa na lawama. Ni mtu ambaye hatawezi kuwa na lawama na kuambiwa ya kwamba kama wokovu ni wa mtu kama fulani, afadhali wokovu ukae. Sio mtu wa kunyoshewa kidole, ni mtu ambaye anatembea kwa ukamilifu. Unajua kuna watu wengine wanasema ya kwamba niĩ ndimakagio nĩ andũ. Unafaa, najua hata Yesu Kristo maandiko yanasema ya kwamba akorire akĩendagwo nĩ andũ na Ngai, hakupendwa na Mungu peke yake. Lazima mpaka uhusiano wako na wanadamu iweze kumata kabisa. Bwana asifiwe. Najua kuna wengine wanasema ya kwamba sio lazima nipendwe na wanadamu, watanisaidia na nini? Yesu Kristo mwenyewe maandiko yanasema ya kwamba alipendwa na wanadamu na hata na Mungu. Na hata kama unapendwa na wanadamu, nikwambia kwamba sio watu watakupenda, lakini na sio watu watakuchukia. So lazima utembee kwa ukamilifu. Hebu uliza mwenzako kama umekamilika katika njia za Mungu. Kama kuna kitu inafanya fanya kuwe hanging hanging au kamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Namba ya kwanza tunaambia kwamba tuwe watu ambao ni wakamilifu, waliokamilika kwa mienendo. Ni njia gani huwa tunatembea? Na tunapotembea ni mambo gani huwa tunanena? Tunapotembea ni mambo gani huwa tunafanya wakati wachungaji hawayuko karibu, wakati mshirika mwenzako hakuoni, wakati umejifungia peke yako, wakati unatembea kule ambako hata hujulikani, ni mambo gani unatembea kwa ukamilifu ama la? Hiyo ndiyo swali ambayo unafaa kujiuliza. Kwa maana tunaweza onekana Jumapili tumeng'aria vizuri, tumeokoka sana, lakini Bwana anapoangalia mienendo yetu anasema ya kwamba hawa tu wanatembea kwa njia zao. Kisoma kitabu cha Zaburi 16 mstari wa kwanza hadi yake ya pili, utaona ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba mwanadamu anaweza ona njia yake mwenyewe pake ni pasawa, lakini ikifika ni kwa Mungu pengine alipotea. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili ni ya kwamba mtu huyu lazima awe ni mtu wa kutenda haki. Unajua kutenda haki ni kutenda haki kwa kila mtu, haki kwa marafiki, haki kwa maadui, haki kwa majirani, hata haki kwa wazazi wetu. Haki ni kwa kila mtu anayehitaji haki yake. Hata mtoto mchanga anahitaji haki yake. Mtoto ambaye hata hajui kuongea, pengine unaweza kuwa na mnyima haki yake. Pengine hata ni marafiki yako umebagua, wewe si mwenye haki, you are not just. Unakuwa ukiombea tu watoto wako, umekuwa tu ukiombea kazi yako, umekuwa ukiombea tu kanisa lako. Hiyo sio kukua haki. Haki ni mtu ambaye habagui, hana ubaguzi. Kama ni kuombea marafiki, unaombea hata maadui. Kama ni kuombea majirani, unaombea mpaka yule ambaye huwa muongei na yeye, yule ambaye hana value kwa maisha yako, pia huyo unamtambua kama yule ambaye unamtambua. And the funny thing why Kenya we are behind, asiongei kwa kupinga kitu fulani, ni ya kwamba sisi ambao Mungu ametusaidia, sisi watu tunaenda kusaidia watu ambao wamejisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba kama ni maskini anaishi kuwa maskini kwa sababu hana msaidizi. Kama ni tajiri wanasaidiana na matajiri wenzao, lakini maskini anaishi kwa milango yao akibisha ya kukula. Kwa nini Kenya wengi wameishi wakiwa na mashida? Ni kwa sababu matajiri wanasaidiana wao wenyewe, sio wenye haki. Bwana asifiwe. Hata wewe si kuangalia tu matajiri ambao wako na magari, wewe unasaidianga watu wangapi? Kana uthia guteithia uguragira mundu cai, mundu uria wihotete niwe uguragira cai. Mtu ambaye amejiweza ndiye ambaye unatembea na yeye.
Lakini yule ambaye hajiwezi atatembea na nani? Hilo ndilo swali kwenye jibu la haki. Bwana asifiwe. Huyu mwenye ambaye hako chini, kama sisi ambao tumeokoka, tunanena kwa lugha, tunafanya miujiza, tunataka tu kutembea na watu ambao wako na upako. Hawa ambao hawana upako, hawa ambao hawajaokoka wataokoka namna gani? We need to be just. Bwana asifiwe. Nambari 3 inasema, tumeona ya kwanza ni utembee kwa njia ya ukamilifu. Ya pili tukaona ya kwamba uwe mtu wa kutenda haki. Ya tatu ni ya kwamba uwe mtu wa kusema ukweli, asemaye kweli kwa moyo wake. Ukisoma mstari wa pili ndivyo vinasema ya kwamba ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Unajua, before you speak, kitu ya kwanza moyo ndio inakuanga iko na jawabu na mawazo yako. Unaweza ongea uongo kwa kinywa chako, ina najisi hata moyo wako. Maandiko yanasema kwamba tuwe watu wa kunena ukweli. Baada ya kwamba hata watu wengine wamepotea kwa utakatifu kwa sababu ya uongo. Unakuuliza mtu ulikuwa wapi? Kwa nini upatikani kanisa? Kwa nini katika wokovu hauonekani? Ni excuse za kumdanganya mchungaji, uongo ambazo zimepangwa na laini. Lakini unapata kwamba mtu huyo amedanganya kwa moyo wake, sio mtu wa kusema ukweli. Hata kwa majirani zenyu unaulizwa hapa na hapa, ni nani alikosea huyu? Kwa sababu una mapendekezo kwa mtu fulani, hata akiwa na makosa unamficha, unasema ya kwamba huyu hakutenda hivyo. Na unajua kwamba ni yetu aliiba, unajua kwamba ni yetu aliua, unajua kwamba ni yetu alisengenya, unajua kwamba ni yetu alipiganisha huyu, na unamtetea, unaficha dhambi. Bwana asifiwe. Hausemi ukweli. Hata wengine wasemi ukweli kwa jamii zao, wanadanganyana tu. Uko wapi? Kwa sababu leo hukuonekana. Anadanganyana tu, excuse za uongo. Uongo inakuja na kitu tunaita they rhyme together with excuse. Ukiona mtu ambaye anapenda excuse sana, ni mtu ambaye anajua kukoroga uongo. Hebu ulize mwenzako kama unakuanga na excuse. Unapokosa kanisani, unaitaka excuse gani? Bwana asifiwe. Ni excuse gani unakuanga nayo? Unajua unapojaribu kufanya tu excuse, unadanganya, unaweka kauongo kamoja hapo, unakatwist na kitu kingine. Lazima tuwe watu ambao wanatembea kwa ukweli na kwa mioyo yetu. Ya tatu nasema ya kwamba mstari wa 3, asiyesingizia kwa ulimi wake. Unajua kuna watu ambao nataka kuambia kwamba wale ambao watahitimu kuingia kwenye ufalme wa mbingu ni yule mtu ambaye asiyesingizia kwa ulimi wake. Ulimi wako huo unanena namna gani? Unajua kuna watu wa kusingizia tu, unasingiziwa tu uongo tu, unasingiziwa tu vituko, unasingiziwa tu vitina ili tu uweze kuchukiwa na watu fulani. Unasingizia watu wengine, hata wafanyikazi wako ndio wafutwe kazi, mtoto wako alipresiwe hapo. Unasingizia watu wengine kwa serikali ndio waondolewe hapo. Unasingizia watoto wako wa jirani ndio wachukiwe na majirani wengine. Je, huwa una ulimi wa kusingizia ama ulimi wako ni wa kunena mazuri? Bwana asifiwe. Na hizi ndizo nyakati ambazo tunafaa kujua matendo yetu na tabia zetu na Mungu ziko namna gani. Hii si ile wakati watu walikuwa wanaambia kwamba kuja kanisa jinsi ulivyo ni sawa. Na this is why people are learning to the churches ambapo hawaambiwi hii ni dhambi. Lazima watu wakubali kutubu dhambi zao kama wanataka kuingia katika ufalme wa mbingu. Seek the kingdom of God first and all other things shall be added unto you. Tafuta ufalme wa mbingu kwanza na kila kitu kingine kitafanya nini? Kitaongezeka. Bwana asifiwe. Najua kuna siku hizi tunajiangalia, hata wachungaji tunajiangalia mambo tunastuka. Every time and then watu wanasingizia tu. Unakuta wahubiri, huyu anapiga huyu na huyu, huyu anapiga mwingine kwa TV na hii, mwingine kwa redio anapiga na tunashindwa. Tuko hapa kumpiga shetani ama kupigana sisi wenyewe? Wakristo mmeokoka. Je, tuko tayari kupigana sisi ama tunapigana shetani? Unapata kwamba watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe, and this is the method that the devil ambaye anatumia. Mkipigana mama fulani, mpigane na mama huyu.
Wakati mmekosa nguvu, shetani anajua ya kwamba hapa ni kufanya finishing. Shetani hawezi kukuta wakati uko na nguvu, anaongoja mpigane kwanza. Kwa sababu gani? Ulisingiziwa jambo fulani na mshirika fulani, hata ushirika siwezi enda, hata maombi siwezi enda, unaisha nguvu. Shetani anajua sasa nitadili na wewe vizuri. Kwa sababu gani? Ulikubali masingizio ingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali masingizio ingie ndani yako. Asiyesingizia kwa ulimi. Inazidi kusema kwamba wala kumtenda mwenzio mabaya. Ni mabaya gani ambayo unaweza mtenda mwenzako? Usiwe mtu wa kutenda mabaya. Unajua kuna watu wanatenda mabaya. Hautaki mwenzako mazuri. Ona angĩrwara, umera nione ũguo. Ona geiganĩtie mũno. Hauwezi kuwa mtu ambaye ni wa kutenda mazuri. Hata kondo yake ikikula shamba yako, hauwezi enda mwambie dada, mzee, funga kondo yako vizuri. Kile ambacho unafanya ni pango unachukua tu, unagonga mbuzi ya wenyewe mguu unafunja. Unasema kwani yeye alikuwa wapi afunge? Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kutenda mabaya hata kwa mwenzako. Unajua hata sio tu ambao tuko kanisani, hata ambao kwa online. Unapata kwamba kuna wengine wanatenda mabaya hata kwa watoto wao. Wanatenda mabaya kwa wazazi wao. They can do all things. Watajirike tu. Bwana asifiwe. Lazima tuwe watu wa kutenda nini? Mambo mazuri. Kama tunataka kuwa katika hema ya Mungu, tusifanye wengine mabaya. Kufanya wengine mabaya ni kuwanenea mabaya, ni kuwaonea wivu, ni kuwasengenya, ni kuwatukana, ni kuwadharau. Kama unataka kufaulu kwa hiyo, lazima moyo wako uwe na upendo. Bwana asifiwe. Lazima moyo wako uwe na upendo. Inazidi kusema ya kwamba wala kumsengenya jirani yake. Hebu imagine ya kwamba kama unasengenya jirani yako, hema ya Bwana wewe na wewe umeanza kupoteana nayo. Ufalme wa mbingu umeanza kupoteana nayo. Kwa maana maandiko tulitangulia kusema kwamba ni nani atakayekaa kwenye hema ya Bwana? Maandiko yanazidi kusema kwamba wala asiye mtu wa kumsengenya jirani yake. So kama una roho ya kusengenya, mwambie Bwana akusaidie sana. Kwa maana kuna wengi watakosa kuingia katika ufalme wa mbingu kwa sababu walitembea kwa utakatifu, hawakutusi mtu, hawakuonekana kwa uzinzi, lakini masengenyo tu ikufanye disqualified. Bwana asifiwe. Wakati mtoto wenyewe amefukuzwa shuleni na neno mabaya, atwaraga ciana cukuru na ndangĩhota gũcithomithia, alijiekelea mzigo ambayo angeweza. Napata kwamba huyo mtu anaweza kusengenya, anaweza nena mabaya kwa jamaa ikarariko na matigwa nginya ndogo ona nginya mwaki ni mariganagĩrwo kũhuha nĩ gwakĩrĩria ndeto ciene magĩthongethagia ngũ. Bwana Yesu asifiwe. Jikoni imekuwa industry ya masengenyo. Ambia tu mwenzako usiwe mtu wa masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuzidi kuendelea kusema ya kwamba mstari wa 4 anasema machoni pake mtu asiyefaa kudharauliwa. Usiyefaa? Sasa wewe ndio uko na mtihani hapa. Ujiulize, nijikaraga ta mũndũ ũngĩendwo. Unajua unaweza kaa don't care mpaka mtu akikuangalia tu anakudharau. Mundu una ndari ya kuona araigua gũkũmena tu. Na nile niliwaambia kwamba in Africa tunapendana kwa damu. Mimi damu yangu iko mpenda. Bwana asifiwe. Usiwe mtu wa mtu ambaye ni wa kudharauliwa. Mtu ambaye ni wa kudharauliwa ni mtu mgani? Menya ukikorwo wi mundu wa guceneneka, uko mtu wa kutusi, uko mtu ambaye si wa kusaidia, mundu arikuonaga akaigua gukumena tu, ona utari uramwarĩria. Anakuangalia tondu ona wamũrora, unajua kuna wengine tu wanaongea na sura hata bila kuongea. Reverend nakuangalia tu hivi. Ona itari tu kamenya wewe na ndingĩarĩria. Bwana asifiwe. Unakaa tu kudharauliwa hata kabla hujanena. Even facial expression ina determine jinsi uso wako unang'aa. Unajua mtu anapookolewa huwa anavikwa utukufu, anavalishwa furaha kwa uso wake. Umwarageria ukaigua gukena. Bwana asifiwe. Na hebu enda waangalia watu ambao hawajaokoka, hata ukiongea naye hivi hamwezi face, hawezi kuface wewe ambaye umeokoka, kwa sababu utukufu ambao uko nao na utukufu yeye ambaye ako nayo hazilingani. Bwana asifiwe. So kama unataka kutembea vizuri, usiwe mtu ambaye ni wa kudharauliwa, utembee kwa ukamilifu. Usiwe mtu wa kuchukia wengine, uwe ni mtu wa kupenda wengine siku zote katika jina la Yesu. Niendelee kusema hapa ili niweze kumaliza haraka haraka. Inazidi kusema ya kwamba mbali huwaheshimu wamchao Bwana, Ingawa ameapa kwa hasara yake. Kama unataka kuingia katika hema ya Bwana, hii tabia watu wamejifunza ya kuegemeza vidole kwa wachungaji wao, vidole kwa washirika wenzao. Huyo mshirika ambaye unamuona hapo unamwegemezea kidole, huyo ni mtu ambaye anamcha Bwana. Na maandiko yanasema namna gani? Bwana ingawa mbali huwaheshimu wamchao. So kama uheshimu wachungaji wenu, hauheshimu wale walioko katika nafasi ya wokovu, unaweza wanenea jinsi utakavyo, unaweza wasema jinsi utakavyo. Hata wengine wanasengenya wahubiri kwa njia mbaya na wanasema they are safe, na wakanisani tu. Na mangĩũrio mũgato buru tu ingĩhono. Na sio mbaya. Sio tu ko ninaweza anajiga tu jege thikungi. Unapata ya kwamba mtu huyo ana kidole cha kuelekeza kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Niseme tu hii ya kwamba wachungaji wapewe heshima yao, washirika wapewe heshima yao, vijana wapewe heshima yao, watoto wapewe heshima yao. The grace hazitoshani. Bwana asifiwe. So tumeambia kwamba tuwe watu wa kumcha. Kumcha Mungu ni kusema namna gani? Kumcha wale watu wanaopenda Mungu. Hata mtoto mdogo anampenda Mungu, muheshimu na umche, mpatie heshima yake. Bwana asifiwe. Kale katoto kadogo Sunday school sikaone pale ukadhihaki. Kisoma kitabu cha Mathayo 18 mstari wake wa kwanza, atakayeingia kwenye ufalme wa mbinguni amelinganishwa na mtoto mchanga. Kwa nini? Atakayemkandamiza mtoto mchanga ni heri ajitwike jiwe kwenye shingo lake, ajitwike baharini. So hata mtoto mchanga anatambulika mbinguni. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, penda hata watoto wachanga, waheshimu Mungu wao. Akwe na andu mena Ngai munene ni ciana. Bwana asifiwe. Na inasema ya kwamba hata kama kwa hasara yake asiyabadili maneno yake. Unajua tulipookoka tuliambia Bwana ya kwamba ni kwenda ujikire kina. Na ukute ya kwamba ni hasara tu unaenda, hauoni dhamana ya wokovu, hauoni kitu ambacho kinatendeka, wewe no hadhara radhi. Hata kama utaenda hasara kwa wokovu, maandiko yanasema namna gani? Usibadili maneno yako vile ambavyo ulitabiri pale kwa mwanzo wa wokovu kwa kinywa chako ya Bwana, Bwana nitakupenda siku zote, niepushe na dhambi, nami nitaweza kukaa katika mapenzi yako. Nimalizie pale mstari wa 5, nasema ya kwamba hakutoa fedha yake apate kula riba. Even corruption, the corrupted people ambao ni watu corrupted. Unatoa pesa zako mtoto wako achukuliwe pengine kazini pahali fulani. Unatoa pesa yako kujipendekeza kwa mtu fulani. Unatoa pesa yako kumwendea mwingine kinyume. Anajua hata kutoa pesa yako kinyume ni kusema na gani? Hata unaweza toa pesa yako uende kwa wachawi, ndio biashara yako ivutie customer. Ati ndio, acha nikwambie ukweli ya kwamba kama sisi ambao tunamcha Mungu tunakuanga na grace kubwa hata kuliko madaktari. Tunavutia watu hata bila kutumia kitu fulani. Only the prayer shall going to attract people. Sio mambo mengine ya sarakasi. Lazima uwe na tumiti fulani akakwea mwisitage vitu. Sijui mnaita namna gani, najifunga sijui nini. Ndio. Hirisi. Najifunga hiyo. Ndio uvutia watu wengi. Jua kama unafanya hiyo tabia, maandiko yanasema namna gani? Hautaingia kwenye hema yake. Hizi ni onyo tunaambiwa na ni mafunzo tunaambiwa kwamba watakahitimu kuingia kwa ufalme wa mbingu lazima waepuke na hiyo maneno. Na inazidi kuendelea kusema ya kwamba hakutoa rushwa amwangamizie asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku leo wapendwa, ni ya kwamba niwajulishe ya kwamba Mungu anahitaji sisi zote, akamtoa mwanawe Yesu Kristo afe msalabani ili sisi tukaurithi ufalme wa mbingu. Kwa hivyo Mungu ako na haja na sisi zote tuingie kwa ufalme wa mbingu katika jina la Yesu. Ningependa niweze kufikisha hapo. Nimeweza kuangalia ni mahali pagani Mungu amekunenea. Simama tu kwa miguu yako, ambie Bwana, kama kuna kitu imeniguza katika maandiko hiyo nirekebishe katika jina la Yesu. Ambia Mungu tu siku ya leo, kama kuna mahali neno lako limeniambia nibadilishe, naomba niwe na roho ya kubadilisha katika jina la Yesu. Ambia Bwana siku ya leo, kama Bwana nimekuwa mwenye wa kusengenya, unibadilishie tabia hiyo. Kama sijakuwa nikitembea kwa ukamilifu, Bwana, nifanye nitembee kwa ukamilifu, niwe mtu wa kutenda haki katika jina la Yesu, niwe mtu wa kunena ukweli kwa moyo wangu kwa jina la Yesu Kristo. Nisiwe na ulimi wa kusingizia, niwe na ulimi ya kubariki kwa jina la Yesu Kristo. Niwe Bwana mtu ambaye atawaheshimu wachungaji, atakaheshimu vijana, atakaheshimu wazee na wamama, hata watoto wachanga ambao wanamcha Mungu, ili Bwana niwaheshimu na niweze kuwamcha, niweze kuwaheshimu. Bwana nisaidie siku zote, nitembee kwa njia zako katika jina la Yesu. Umesema watakaoingia kwa hema yako Bwana wakuwe ni watu wakamilifu. Mahali sijakamilika, ninaomba nikamilike Bwana katika jina la Yesu. Mahali sijafikania, kama ni kutembea kwangu Bwana nifikanie, kama ni kunena kwangu Bwana nifikanie, kama ni tabia zangu Bwana nifikanie, kama ni jamii yetu Bwana nifikanie, kama ni watoto wetu Bwana tufikanie katika jina la Yesu. Ambia Bwana siku ya leo sitaki kukosa kwa hema yako. Ninataka Bwana nikae kwa hema yako siku zote za maisha yangu, ili Bwana siku ambao utalinyakua kanisa lako nisiwe Mkristo wa kuachwa. Kazi hii sikuwe ya bure, kujitolea huku kusiwe kwa bure, maombi haya yasiwe ya bure, kunena kwangu kusiwe kwa bure, kujitolea kwangu kusiwe kwa bure. Bwana nikamilishe, Bwana nikamilishe. Ninajua mimi sio mkamilifu, lakini Mungu ninahitaji unisaidie kukamilika, kukamilika kwa kutembea, kukamilika kwa kunena, kukamilika kwa kufanya jinsi ambavyo unavyotaka katika jina la Yesu. Saidia wazee kanisani waweze kukamilika jinsi upendavyo. Bwana saidia wamama, hata vijana na watoto wakamilike jinsi upendavyo. Pengine kuna mahali tumekuwa tukitembea, unapoangalia unaona watu wasiokamilika. Bwana tusamehe na tukamilike mbele zako, na ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na tena kuamini. Tumchape Bwana Yesu makofi mazuri kwa jina. Tunaweza keti in the name.